Mtazamaji, kwa mara ya kwanza chama cha walimu wa sekondari na vyuo vikuu nchini KUPPET kimewaunga mkono muungano wa walimu humu nchini KNUT kwa kutoa ilani ya mgomo baada ya siku 19 kutoka sasa. Kulingana na wasimamizi wakuu wa KUPPET, serikali haijaweka ahadi yake kama ilivyothibitika katika makubaliano yao ya mwaka jana. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Ni katika mkutano wao hapa jijini Nairobi walipokuwa wakijadili mapendekezo watakayotoa katika mkutano mkuu na kamati ya tume ya huduma za waalimu TSC kuhusu maslahi ya waalimu wa shule za upili. Na kwa mara ya kwanza siku moja tu baada ya muungano wa walimu humu nchini KNUT kutoa ilani ya mgomo, muungano wa walimu wa shule za upili umewaunga mkono kikamilifu.
Tangu mgomo uishe mwaka jana, TSC haijachukua jukumu ya kuita Teacher Service Consultative Committee ambayo sisi pia tunakaa hapo ili kuweza kumaliza haya maneno. Kwa hivyo tunaunga wenzetu kabisa wakati huu.
Kulingana na waalimu, mkataba waliotia sahihi mwaka jana kuhusu matakwa yao haujazingatiwa na kutekelezwa kikamilifu, matakwa hayo yakifika 37 kwa idadi, wakiitaka tume ya kuratibisha mishahara ya humu nchini kuyaafikia.
Tunaambia serikali kwamba iharakishe kuambia TSC iweze kuleta hiyo mkutano wa Consultative Committee ili tusikuwe na kutatanisha mambo ya elimu tena katika huu muhula wa tatu. La sivyo walimu hawatakuwa na njia ingine ila kuenda kwa mgomo.
Sio jambo geni kwa walimu kutoa ilani ya mgomo au hata kushiriki katika mgomo, lakini ni kipi haswa kinachotofautisha ilani hii na nyingine zote?
Yale ambao mara hii tutakuwa tukiuliza yatakuwa yale matakwa ambayo serikali haikutimiza kutokana na ile mgomo wa kwanza.
Serikali wametoroka kwa mazungumzo, na serikali warudi kwa mazungumzo, na warudi vizuri na mambo ya walimu, tuelewane, tuweze kuendesha elimu bila shida.
Hapo jana katibu mkuu wa muungano wa walimu Wilson Sossion alisema kuwa tayari wameitisha mkutano na serikali kupitia kamati ya huduma za walimu TSC ili kutaka kujua iwapo matakwa yao yataafikiwa. Saida Swaleh, KTN Leo.